So easy.
Connecting, yeah.
Ndugu waandishi wa habari, naitwa Baraka Munisi, ni mkurugenzi mtendaji wa benki mpya ya Faidika, LETSHEGO Faidika Benki Tanzania. Kama alivyosema mwenzangu kwamba leo tuko hapa kufanya uzinduzi rasmi, tunaita ni kampeni ya Kopa Tukubusti.
Kampeni.
Sisi benki yetu imezaliwa upya mwezi wa 7 tarehe 1. Katika kuimarket benki yetu na kuiboost, ukiangalia katika theme yetu tunasema kwamba improve life, kwamba ni kuboresha maisha especially kwa wateja wetu, wafanyakazi na population ya Watanzania kwa ujumla. Sasa katika kampeni yetu hii ya Kopa Tukubusti tunategemea kwenda tumiwa target wateja wetu ambao ni waajiriwa aidha katika idara za serikali au katika private sector kwa maana mashirika binafsi. Kampeni hii ni kwamba tunawaambia wateja kwamba unakopa mkopo kiasi chochote kile kuanzia 200,000 mpaka milioni 70, ni sabini mia moja hamsini mpaka milioni 70. Kuna zawadi za kila wiki, kuna zawadi za kila mwezi, lakini vile vile kunakuwa kuna grand prize. Sasa zawadi hizi ni kwamba unapokopa mkopo, kwa mfano unapokopa mkopo wa shilingi milioni 50, tunafanya draw kila wiki, kila mwezi, unaweza ukashinda zawadi ya juu kabisa ukapata mpaka tunasema ni up to 50% ya ile value ya mkopo wako. Kwa hiyo ina maana kama mkopo ni milioni 50, basi unaweza ukapata mpaka milioni 25 ya ule mkopo wako, na pesa ile tunakupa sio kwamba ni mkopo, hapana. Ni kwamba ukishinda tuna deposit katika akaunti yako. Msingi ni tunawaambia uje kopa, unaingia katika huo mchakato wa kuweza kubahatika. Kwa hiyo naomba niishie hapo kwenye Kopa Tukubusti. Nina imani ndugu watazamaji au wale ambao ni wateja wetu pamoja na wapya, tunawakaribisha kwamba benki yetu ni mpya. Kwa kweli tumeungana, tumejipanga, tunakuja kivingine na kwamba tuko imara, tunasema imara pamoja, stronger together. Asanteni.
Hapo nyuma na sasa hivi tunaboresha, tulikuwa na mikopo kama sokoni nilikuwa naionaga ilitoka mkopo faster, ilikuwa ni kwa wauza nyanya na watu kama hao, lakini sasa hivi tunaiboresha zaidi, kwa sababu imani yetu kwenye kuboresha maisha. Leo hata kama unauza nyanya tatu, wewe ni mfanyakazi wa serikali, mwalimu na kabisa kako, kesho uwe na supermarket. Kwa nini wewe usije ukawa na wewe muuzaji mkubwa? Kwa hata hiyo mikopo tunayo, lakini kwa kampeni hii tumefocus zaidi kwa wafanyakazi wa serikali na taasisi binafsi.